Yes, we did. Yes, we can. Thank you. God bless you. May God continue to bless the United States of America. Thank you.
Miaka 8 iliyopita safari ya rais wa kwanza mweusi wa Marekani ilianzia katika jiji la Chicago. Miaka 8 baadaye safari hiyo inaishia katika jiji la Chicago. Jina langu ni Mary Mgawe na leo katika Washington Bureau tunatazama miaka hii 8 ilikwendaje. Rais Barack Obama anakamilisha utawala wake wa miaka 8 Januari 20. Alipoingia madarakani, Obama aliweza kutoa matumaini kwa watu wengi kwa kuahidi kufanya mabadiliko makubwa. Anaondoka madarakani akiwa na kiwango cha juu kabisa cha utendaji ukilinganisha na marais wengine waliopita. Sasa hivi leo tunaangalia utendaji wake wa miaka 8 ulikwendaje.
Taswira ya kumwona Marekani mweusi wa kwanza kuchaguliwa rais akiwa kijana zaidi mwenye umri wa miaka 47 akishikana mkono na mkewe Michelle na binti zake wawili, huenda imebadilisha kabisa dhana ya Wamarekani kuhusu nani anaweza kushinda White House.
If there is anyone out there,
Ikiwa kuna mtu yeyote mwenye shaka kwamba Marekani ni mahala ambapo kila kitu kinaweza kufanyika, anaendelea kuwa na shaka ikiwa ndoto ya waanzilishi wetu ingali hai wakati huu. Kwa wale wanaohoji uwezo wa demokrasia, basi leo usiku wamepata majibu.
questions the power of our democracy, tonight is your answer.
Wamarekani wanampa Obama tija za juu kwa ulezi, hata wale wasiokubaliana na sera zake. Mwanahistoria Allan Lichtman anasema
Perhaps more than any president.
Pengine zaidi kuliko marais wengine, ameweza kuchanganyisha maisha yake na familia na uongozi wake wa taifa, na hilo si jambo rahisi kufanya.
mwanzoni Obama alizingatia kumfikisha mbele ya sheria Osama bin Laden, kiongozi wa Al-Qaeda aliyekuwa mafichoni hadi Mei 2 mwaka 2011 pale Obama alipoarifu Marekani.
Tonight, I can report to the American people.
Leo usiku inaweza kuripoti kwa Wamarekani na dunia nzima kwamba Marekani imeongoza operesheni ambayo imepelekea kuuliwa kwa Osama bin Laden.
Lakini ushindi huo ulitoweka mara moja kutokana na kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria vilivyodumu karibu miaka 6 na kusababisha umwagaji damu mkubwa na maelfu na maelfu ya wakimbizi kukimbia nchini mwao. Wachambuzi wengi wanasema hilo litakuwa tukio mojawapo muhimu lililomshinda Obama kutanzua. Hata hivyo, mafanikio yake ya ndani ilikuwa kuanza kurudisha uchumi katika hali ya ustawi baada ya kudorora. Alipochukua madaraka, alichukua hatua za kuokoa makampuni ya gari, mabenki na soko la biashara za nyumba. Hatua hiyo ilifuatiwa na kupitishwa kwa mpango wake wa kihistoria wa huduma za afya kuhakikisha Wamarekani wote wana bima ya afya, sheria ambayo wa Republican walipinga na katika kumkejeli kuita jina la Obamacare. Changamoto ya ndani pia ni mvutano wa matukio ya ubaguzi na mauaji yaliyompelekea Rais Obama kutoa hotuba muhimu juu ya hali ya uhusiano kati ya watu wa tabaka na rangi mbalimbali hapa nchini, hasa mauaji ya waumini 9 wenye asili ya Kiafrika katika kanisa moja hapo Juni 2015. Rais alilazimika kuhamasisha watu kuweza kustahamiliana, hasa baada ya familia za waathirika kumsamehe mshambuliaji.
How sweet the sound.
Katika jukwaa la kimataifa, Rais Obama aliacha kabisa sera za zamani na kufuata njia mpya za kihistoria, kuanzisha tena uhusiano na Burma na Cuba na kufikia makubaliano na Iran. Huko Havana alizungumza moja kwa moja na Wacuba wenyewe.
Because in many ways, the United
Kwa sababu kwa njia nyingi Marekani na Cuba ni sawa na ndugu wawili waliotenganishwa kwa miaka mingi, ingawa wana damu sawa.
Mpango wake mwingine wenye ufanisi ni kuwapatia uwezo vijana wa Kiafrika viongozi maarufu YALI na vijana wa Asia mpango kama huo. Na katika hotuba yake ya mwisho kama rais mjini Chicago, Obama alisema Marekani ina nguvu zaidi kuliko alipochukua madaraka mwaka 2009. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Dunia nzima na wapenda maendeleo wote, hakika tutaendelea kumkumbuka Rais Barack Obama kwa mengi mazuri aliyoyafanya. Na timu nzima ya VOA Swahili inamtakia kila laheri na mapumziko mema baada ya kazi ngumu ya kuongoza taifa hili. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Mary Mgawe. Alamsik.